Watu wanaweka mahitaji ya wengine mbele yao kila wakati hadi kusahau yao wenyewe, mara nyingi hupatwa na upweke wa kihisia. Katika taaluma ya kisaikolojia, hali hii huitwa kujinyamazisha, ambapo mtu anakandamiza hisia na mahitaji yake ili kudumisha amani katika mahusiano. Cha kusikitisha ni kwamba watu wanaofurahisha wengine zaidi ndio wanaoteseka kimya kimya, wakihisi kuwa hawatathaminiwa wala kusaidiwa. Tabia hii inaonekana sana kwa watu wenye huruma kubwa au wanaopenda kuwafurahisha wengine. Inahusiana na uchovu wa kihisia na chuki ya ndani inayojijenga polepole. Jitihada za kila wakati za kutafuta amani zinaweza kuwafanya wahisi kutoeleweka au kukosa kuunganishwa kihisia, hasa pale wanapopuuziwa. Muda ukipita, mtu huanza kujihisi kutoonekana na kuwa peke yake. Wataalamu wa afya ya akili wanashauri kwamba mtu ajifunze kuweka mipaka na kujipa nafasi ya kujijali nafsi yake. Kujifunza kusema hapana na kueleza unachohitaji kwa uwazi ni hatua muhimu ili kuepuka upweke wa kihisia. Je, unakubaliana na hili? Niambie kwenye sehemu ya comment. Vile vile usisahau kupakua app ya SnS Premium sasa kupata taarifa mbalimbali zikiwemo za watu maarufu duniani, makala za kusisimua, chambuzi mbalimbali na mambo mengine mengi. Pakua kupitia Playstore au App Store. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.
Silent Ocean Air Cargo kutoka Marekani na Uturuki. Sasa mizigo yako inakufikia kwa uharaka, usalama na unafuu. Siku zote tunajali muda wako. Wasiliana nasi kwa namba 076 813 813.